Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukamilisha ujenzi wa madrasa hii pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza. Nadhani thamani ya madrasa hii imeambiwa mpaka tunakamilisha around milioni 52 itakuwa zimetumika. Kazi hii imefanywa kwa mashirikiano, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi, waheshimiwa madiwani na mwenyekiti wetu. Yeye ndio kinara wetu sisi, kila pahala mwenyekiti ndio anatuongoza. Tuliahidi, tunatekeleza. Nakumbuka wanashamiani tulikuja tukaomba ridhaa, tukajiombea sisi, tukamwombea rais wa Zanzibar, tukamwombea rais wa Jamhuri, na tukaahidi mkituchagua yako mambo Shamiani tutayafanya. Moja ilikuwa ni kuendeleza tahfidhi al-Qur'ani na madrasa zetu hizi, kazi hii imeendelea. Sasa madrasa hii madrasa wanashamiani ni yenu. Hii madrasa itatumika kwa jamii yetu yote. Tuna msiba, tuna harusi, hivi vitu ni vya lazima. Tuna shughuli za kijamii, tunataka kukutana. Isitumike kwa mambo yasiyostahiki, itumike kwa manufaa ya wanashamiani. Mna jambo la kijamii, mnaona mnataka kulijadili, msihangaike. Choni mkae hapa, mjadili, mmalize. Hapa ni pahala patukufu, si ndio bwana? Hapa mkijadili mambo yasiyostahiki, hapa si pahala pake. Njoni mjadili mambo mazuri. Lakini tunataka tuwahakikishie vijana wetu hawa, tunataka wasome katika mazingira mazuri. Naelewa Shamiani iko madrasa nyingine iko pale, nimeona, lakini tumeanza hii, tunakwenda na maeneo mengine tunafanya nako, baadaye tutarudi Shamiani na ile madrasa na ile pia nayo tutaifanya. Lakini leo alhamdulillah vijana wetu watasoma vizuri, mashafu zipo tutazileta. Leo bahati mbaya hawakuzichukua, lakini zipo nyumbani pale, zitaletwa vijana wetu. Juzuu zipo zitaletwa, hamna haja ya kununua, sawa? Lakini pia suala la umeme, tumeweka umeme hapa. Nadhani mafundi wamekesha jana, nikamwambia mimi sendi kufungua madrasa hii kama haina umeme. Nadhani mmeona tumeweka mafeni, umeme upo, kila kitu sawa. Na mimi kwa kuanzia tumekubaliana na wenzangu kama tulivyofanya maeneo mengine, miezi 6. Leo mwezi wa ngapi? Wa 8, tarehe 1. Haya, miezi 6 mbele umeme wa madrasa hii tutalipa sisi. Huyu mwalimu utanipa namba yako ya simu bwana. Sawa? Mimi na yeye tutakuwa tunazungumza huyu, ili akija hapa madrasa nyumbani asiwe na tafrani nyingine. Aje hapa wafundishe vijana wetu, mambo yawe mazuri. Ndugu zangu wananchi, ili nazungumza na wazazi, mashirikiano baina yetu, tuimarishe mashirikiano. Mafanikio ya Shamiani yatatokana na wanashamiani wenyewe, si ndivyo jamani? Shirikianeni, msigombane, nyinyi ni wamoja, sawa? Aliye na chama chake CCM mwache akae na CCM yake, Chadema mwache akae na Chadema yake, ACT mwache akae na ACT yake. Lakini kwenye maendeleo tusimame pamoja kufanya maendeleo, wala asitokee mtu akaharibu miundombinu hii, sawa? Madrasa hii inahitaji kutunzwa, ni yenu hii. Mimi sitatoka Mauani nikasema nakuja kusoma madrasa hapa, sawa jamani? Watoto watakaosoma ni wa hapa Shamiani. Msimame imara uongozi kuilinda madrasa hii, kuitunza madrasa hii ili ikae vizuri.